Kutoka hapo 35, Exodus 35. Hebu tusomee kuanzia 1 mpaka 3.
Na rĩrĩ, Musa agĩcokanĩrĩria kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, agĩkĩĩra atĩrĩ, mohoro maya nĩmo Jehova aathanĩte nĩguo mũmekage. Wĩra ũrĩrutagwo mĩthenya ĩtandatũ, no rĩrĩ, mũthenya wa mũgwanja mũũtue mũthenya mwamũre, ũtuĩke thabatũ ya kũhurũka, o kũhurũka ki, yamũrĩirwo Jehova. Mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa ũkaruta wĩra o na ũrĩkũ mũthenya ũcio nĩakooragwo. Mũtikanakie mwaki o na atĩa mũthenya ũcio wa thabatũ kũndũ kũrĩa guothe mũtũũrĩte.
Amen. Tunaona Musa ameshashuka kutoka kwa mlima, amekuja, ameshuka mlimani, amekuwa kule mlimani siku 40 usiku na mchana, na Bwana amekuwa akinena na Musa. Na hizi siku zote amekuwa akinena pale na Mwenyezi Mungu. Tunaona kwamba ilifika wakati hata aliporudi uso wake ulikuwa unang'aa, na watu walipoona uso wa Musa uking'aa ikawaogopesha, hata walikuwa wataki kumkaribia mpaka Musa alipowakaribisha na kuambia njooni karibu, na akaanza kuwaambia yale mambo ambayo Bwana alinena. Bwana apewe sifa. Na tunaona hapa Musa akinena nao, anawaambia ati Musa akakutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli na kuwaambia maneno aliyoyahusia Bwana ni haya, kwamba mfanye. Fanyeni kazi siku 6, lakini siku ya 7 itakuwa siku takatifu kwenu, ni sabato ya kustarehe kabisa kwa Bwana. Mtu awaye yote atakayefanya kazi yoyote katika siku hiyo atauawa. Hamtawasha moto katika nyumba zenu kwa siku ya sabato. Kwa hivyo wanaambiwa wafanye kazi siku 7, lakini siku 6, lakini siku ya 7 hiyo watahesabu kama sabato, ni siku ya kupumzika ambayo itakuwa ni siku ya kupumzika. Bwana apewe sifa, ambayo ni wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Na yeyote atakayefanya kazi siku hiyo anaambiwa auawe, na hata wasiashe moto siku ya sabato katika manyumba yao. Kwa hivyo wasifanye kazi yoyote, hiyo siku ni ya kupumzika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa ameshaanza kuwapatia, ameanza kupeana maneno yale Bwana alimpatia apeane. Ameshuka tu hivi na already ameanza kuwajulisha watu kuhusu mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Hachelewi kuwafikishia watu ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa wanaambiwa siku ya Sabato ni siku ya kupumzika, na yoyote atakayefanya kazi hiyo siku atauawa. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee, soma 4 mpaka 9.
Nake Musa akĩaria na kĩrĩndĩ kĩu gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli, agĩkĩĩra atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo Jehova amwathĩte mwĩkage, akoiga atĩrĩ, hothithaniai thĩinĩ wanyu indo cia kũrutĩrwo Jehova. Mũndũ o wothe ũkũigua ngoro yake ĩkĩenda-rĩ, nĩarehage kĩndũ gĩa kũrutĩrwo Jehova. Na rĩrĩ, indo iria ingĩrutwo nĩ ici: nĩ thahabu na betha na gĩcango na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani ĩrĩa njega, o na ngore cia mbũri, na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, na njũa cia pomboo, o na mbaũ cia mĩtĩ ta mĩgaa, na maguta ma gwakio, na mahuti marĩa manungaga wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanagĩrĩrio, o na ma gwĩkĩrwo ũbumba-inĩ ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onigithi, na tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ, o na gakuo-inĩ ga gĩthũri. Na nĩ wega andũ othe arĩa marĩ na ngoro ya ũũgĩ thĩinĩ wanyu moke, nĩguo mathondeke indo icio ciothe Jehova aathanĩte ithondekwo.
Amen.
Nacio nĩcio gĩikaro kĩu, na hema yakĩo, na kĩndarũa gĩakĩo, na ngathĩka ciakĩo, na mbaũ ciakĩo cia gwaka, na mĩgamba yakĩo, na itugĩ ciakĩo, o na makinya makĩo.
Atikisha Musa akanena na mkutano wote na wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana. Mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda Ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Bwana apewe sifa. Musa ameanza kuwaambia watu walete matoleo ili watengeneze kile Bwana alimwambia inafaa kutengenezwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hatuoni Musa akichelewesha kazi ya Mwenyezi Mungu. Kile aliambiwa akafanye, mara moja amefika chini na ameanza kuamuru watu. Bwana apewe sifa. Anawaambia sasa, leteni dhahabu, leteni vitu zote, leteni hizo sadaka, leteni hiyo matoleo ili kazi ya Mungu iendelee. Bwana asifiwe. Hacheleweshi kazi ya Mungu hata kidogo. Kwa hivyo tunaona pale alipokuwa mlimani, Bwana alikuwa akimnenea, anampa maneno. Lakini Musa amefika pale chini, mara moja sasa ameanza kutenda kama vile Bwana alimwambia atende akiwa mlimani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo haya yote Mungu alimwambia, haikubaki maneno tu ndani ya Musa, lakini ameanza kuiput into practice, ameanza kutenda kama vile Mungu amemwambia. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha baada ya siku chache itaanza kuonekana katikati ya Israeli yale mambo ambayo Bwana alikuwa amenenea Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katikati ya Israeli tutaanza kuona kile chote Bwana alikuwa amemnenea Musa. Bwana asifiwe. Tutaanza kuona kile chote Bwana alikuwa amemnenea itaanza kuonekana katikati ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Kumaanisha maneno ya Mungu haikupotea aliponena na Musa. Bwana asifiwe. Sio kama vile wengi tumenenewa, tumefunzwa, tumeonyeshwa, lakini mambo yale tumepewa inaingia mioyoni mwetu, lakini haionekani katikati yetu. Bwana asifiwe. Mara mingi tunaambiwa hata pendaneni, penda jirani yako, penda ndugu, penda dada yako. Tunaambiwa tendeni hivi. Na je, tukitoka nje sisi hutenda ama inabaki tu ndani yetu? Bwana asifiwe. Sababu Musa angeshuka na iwe aliongeleshwa, lakini hiyo maneno imepotea. Maisha yaendelee na kile Mungu alisema haitendeki. Bwana asifiwe. Na ndio tunaona wengi wetu huwa ni kama tumekwama, sababu kile tuliambiwa hatufanyi. Bwana asifiwe. Fanyeni hivi nami nitawafanyia, fanyeni hivi nami nitawabariki. Bwana apewe sifa. Lakini watu wanasikia tunashangilia, but hatutendi chochote. Musa alipoambiwa, tunamuona mara moja, hata kabla kusahau hiyo mambo, ameshaanza kuambia watu fanyeni hivi, Mungu ndiye amesema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ameanza kazi ya Mwenyezi Mungu. Ati akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Kwa hivyo anawaambia waanze kutoa matoleo, dhahabu, fedha na shaba, zile zote Mungu alimwambia enda uitishe watu. Na anasema yoyote aliye na moyo wa kupenda. Kwa hivyo sio amri. Bwana asifiwe. Hakuamuru watu leteni dhahabu zenu. Alisema hii ndio inafaa kuletwa, lakini yule ataleta ni yule yote atakayependa kwa moyo wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama mtu hakutaka kuleta, hakulazimishwa. Bwana asifiwe. Yoyote hakupenda kuleta, hakulazimishwa kutoa. Ati kwa hivyo hii itakuwa ni mali yao ambao wanatoa na kuleta mbele ya Mwenyezi Mungu ili kazi ya Mwenyezi Mungu itendeke. Bwana apewe sifa. Ati na nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani nzuri na shinga la mbuzi na ngozi za kondoo waume zilizotiwa rangi nyekundu na ngozi za pomboo na mbao za mshita na mafuta ya hiyo taa na viungo vya manukato na hayo mafuta ya kutiwa kwa huo uvumba mzuri. Umesoma 9. Na vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuko cha kifuani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa ameanza kuitisha kile Mungu alimwambia aitishe katikati ya wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Hebu tuendelee.
Na nĩ wega andũ othe arĩa marĩ na ngoro ya ũũgĩ thĩinĩ wanyu moke nĩguo mathondeke indo icio ciothe, Jehova aathanĩte ithondekwo. Nacio nĩcio gĩikaro kĩu Na hema yakĩo, na kĩndarũa gĩakĩo, na ngathĩka ciakĩo, na mbaũ ciakĩo cia gwaka, na mĩgamba yakĩo, na itugĩ ciakĩo, o na makinya makĩo.
Amen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kazi sasa imeanza. Sasa ni wakati wa kuanza kazi ya kujenga ile hema ya kukutania. Bwana asifiwe. Na vitu vinaohusisha everything ambayo inahusika na hiyo hema imeanza sasa kutengenezwa. Bwana asifiwe. Na ujenzi huu tunaona ukifanywa kupitia sadaka ambazo zinatolewa na watu wa Mungu, lakini ni wale ambao wanatoa kwa moyo wa kupenda. Bwana apewe sifa. Kumbuka katika kitabu cha Korintho inasema kwamba Bwana humfurahia a cheerful giver. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sasa ni watoe, lakini kwa moyo wa kupenda. Yule yote ambaye anatoa atoe kwa moyo wa kupenda. Na kumbuka mali hiyo wanatoa ni mali ambayo Bwana aliwapatia. Hawakufanya kazi ati wakapewa. Ni Mungu aliwaambia endeni kwa Wamisri waitishe, watawapatia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipoitisha Wamisri wakawapatia mali. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni Bwana aliwapea. Lakini sasa kwa kazi ya Mungu Bwana anasema hawaambii leteni ile pesa niliwapatia, lakini anasema yoyote ambaye atatoa atoe kwa moyo wa kupenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawalazimishi, na ni yeye amewabariki, ni yeye amewapatia. Kumbuka hata ni yeye ndiye anawalisha kila siku, yeye ndiye anawapatia maji, yeye ndiye anawapa chakula mana kutoka mbinguni, bado yeye ndiye anawazuia na adui. Lakini ikifika kuwaambia walete kwa kazi yake, hawalazimishi. Bwana asifiwe. Hawaambii toeni sababu ni mimi niliwapatia. Bwana asifiwe. Na hasemi yule hakuleta apigwe ama huyo ni mbaya. Bwana asifiwe. Hata yule hakuleta haambiwi ati yeye ni mbaya. Bwana asifiwe. Lakini Bwana anasema wale ambao wako na moyo wa kutoa watoe. Bwana asifiwe. Na sasa tuendelee, hebu soma tu hapo 10 mpaka 19. Oh, umefika 12.
Ningĩ mũthondeke ithandũkũ rĩa ũira, na mĩtĩ yarĩo ĩrĩa mĩraaya ya kũrĩkuua, na gĩikaro gĩa tha, o na gĩtama kĩrĩa gĩa kũhakania gĩa gũcunjuurio mbere yakĩo, na metha, na mĩtĩ yayo ĩrĩa mĩraaya, na indo ciayo ciothe, o na mĩgate ya kũigwo mbere ya Jehova, na mũtĩ wa kũigĩrĩrwo matawa ma kũmũrĩka, o na indo ciaguo, na matawa maguo mo mene, o na maguta ma gwakagio.
Amen. Oh.
Na kĩgongona gĩa gũcinĩrĩrwo ũbumba, na mĩtĩ yakĩo ĩrĩa mĩraaya, na maguta ma gũitanĩrĩrio, na ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, o na tama wa kweheragio wa gũcunjuragio ũtambũrũkĩtio mũromo-inĩ wa itoonyero rĩa gĩikaro, na kĩgongona kĩa mahaki ma njino hamwe na kĩnyamũ gĩakĩo gĩa gĩcango gĩtariĩ ta rũgara, na mĩtĩ yakĩo ĩrĩa mĩraaya, na indo ciakĩo ciothe, o na kĩnyũngũ gĩa gwĩthambĩrwo hamwe na kũgũrũ gwakĩo, na ciandarũa iria icunjuragio metha-inĩ hau nja ya gĩikaro, na itugĩ ciacio, na makinya ma itugĩ icio, o na tama wa kweheragio wa gũcunjurio ũtambũrũkĩtio mũromo-inĩ wa kuuma na nja, na higĩ cia gĩikaro na cia itugĩ cia nja na mĩhĩndo yacio, na nguo irĩ riri ndune wega cia kũrutaga wĩra nacio handũ hau hatheru, nacio nĩcio nguo iria nyamũre cia Harũni ũrĩa mũthĩnjĩri-Ngai, o na nguo cia ariũ ake cia kũrutaga wĩra wa athĩnjĩri-Ngai mehumbĩte.
Ati na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje na kuyafanya hayo yote ambayo Bwana ameyaagiza, yaani hiyo maskani na hema yake na kifuniko chake na vifungo vyake na mbao zake na mataruma yake na viguzo vyake na matako yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wote wako na hekima waje ili sasa watengeneze hiyo hema la kukutania na kila kitu ambayo inaihusu, na hilo sanduku na miti yake. Sasa ile sanduku ya agano, sababu hizi ni zile vitu zote wanafaa kufanya. Kuna kazi mbele yao. Bwana asifiwe. Ameambiwa na amepewa mchoro, ameambiwa hii kazi ifanywe hivi. Sasa amekuja ameanza kuambia watu kuhusu kazi ambayo wamepatiwa. Inahitaji dhahabu, inahitaji fedha, inahitaji hizi vitu vyote. Na tena anaanza kuambia ni nini na nini itatengenezwa. Sasa amesema wote ambao wako na hekima na waje, sababu aliambiwa na Bwana kunao Mungu ametia hekima ndani yao. Bwana apewe sifa.
Sasa anasema wote waje ili wafanye hii kazi. Katika hii kazi kuko na sanduku, sanduku na miti yake, na hicho kiti cha rehema na ile pazia la sitara. Bwana asifiwe. Kwa hivyo bado kuko na sanduku ambayo lazima itengenezwe. Sasa anawaambia kuihusu na hiyo meza na miti yake, ile meza ya mkate ya uonyesho, na hiyo meza na miti yake na vyombo vyake vyote, na hivyo mikate ya uonyesho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna sanduku, kuna hema, kuna hata hiyo meza na miti yake. Kumbuka ilikuwa ibebwe na miti, hata sanduku ilikuwa ibebwe na miti. Na hicho kinara cha taa kwa mwanga na vyombo vyake na taa zake na hayo mafuta kwa nuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kuhusu ile taa anawaambia taa hata na mafuta yake. Bwana apewe sifa. Sababu taa yenyewe ilikuwa ni ya kuleta nuru kule ndani ya hema. Na hiyo madhabahu ya kufukiza uvumba ile tuliona ambayo imewekwa kule ndani ya hema, madhabahu ya kufukiza uvumba na miti yake, na hayo mafuta ya kupaka. Kumbuka kuna mafuta pia ilikuwa ni ya kupaka ya hawa makuhani. Na huo uvumba mzuri na hicho kisitiri cha mlangoni mwa hiyo maskani, na hiyo madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa ile iko nje ya hema, mahali walikuwa wanakuja sasa kuteketeza sadaka zao, pamoja na wavu wake wa shaba na miti yake na vyombo vyake vyote, na hilo birika na tako lake, na hizo kuta za nguzo ya ua. Kumbuka pale nje ya maskani bado kule round kulikuwa na vitambaa ambazo zimewekwa all round. Ati na hizo kuta za nguzo za ua na viguzo vyake na matako yake na pazia la lango la ua, na vile vigingi vya maskani na vigingi vya ua na kamba zake, na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri yale. Kumbuka kulikuwa na nguo tena ya kuvaliwa na kuhani yule atakayeingia pale ndani, na mavazi yenye kufumwa kwa uzuri kwa ajili ya kutumika ndani ya mahali patakatifu. Hayo mavazi matakatifu ya Harun kuhani na mavazi ya wanawe. Kumbuka nguo ya Aaron ilikuwa tofauti akiwa yeye ndio kuhani mkuu, na wale makuhani wengine nguo yao ilikuwa tofauti. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo na hiyo mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani. Kwa hivyo amewapatia kazi yote ile iko mbele yao. Wenye hekima na waje. Kuna watu watakuwa wakishona huku pande nyingine, kuna wale watakuwa wakichora, kuna wale watakuwa wanafanya kazi na dhahabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu sasa waje mbele, kazi ianze. Bwana asifiwe. Kazi inahitaji dhahabu, inahitaji shaba, wao ndio wataleta. Bwana asifiwe. Zaidi ya hiyo, kazi inahitaji sasa watu wa kufanya kazi yenyewe, sababu Musa mwenyewe hangefanya hiyo kazi yote. Mungu alimpa watu watakaomsaidia katika hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Sasa anaita watu waje, anawapatia sasa orodha, mambo yote ile inafaa kufanywa. Tuko na hema na vitu vyake pale ndani, kuna sanduku, kuko na meza ya uonyesho, kuna hata nguo, kuna hata hizo kuna mahali ambapo tutakuwa tukitekelezea sadaka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kila kitu inahitajika, Musa amewapatia watu, sababu hiyo kazi ilikuwa ifanyike miongoni mwao. Bwana asifiwe. Sababu hiyo ni mapenzi ya Mungu wafanye hiyo kazi kama vile Bwana ameagiza ifanywe. Bwana asifiwe. Musa hakuona ni kazi mingi na akaiweka kando, lakini sasa amekuja wafanye kazi sababu Bwana anataka waikamilishe. Bwana asifiwe. Haya, hebu tuendelee. Soma.
Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa ciana cia Isiraeli gĩkiuma harĩ Musa gĩkĩharagania. Nao andũ othe arĩa maarĩ na ngoro ciahĩahĩaga nĩ kwenda gwĩka wega, o na arĩa othe maarĩ na maroho megwĩtĩkĩra ũndũ ũcio, magĩtwara indo cia kũrutĩrwo Jehova, cia wĩra wa hema ya gũtũnganwo, o na cia mawĩra mothe marĩa mamĩkoniĩ, o na ũndũ wa nguo iria nyamũre. Nao magĩthiĩ ho othe, arũme o na andũ-a-nja, o arĩa maarĩ na ngoro igwĩtĩkĩra ũndũ ũcio, nao magĩtwara mĩthemba ya mbini ng'emie, o na icũhĩ cia matũ, Na icũhĩ cia ciara iria cia gwĩkĩra marũũri, o na ituro, o na mathaga ma mĩthemba yothe ya thahabu. Ũguo noguo andũ othe mũndũ o mũndũ ũrĩa warĩ na thahabu ĩngĩrutĩka aarutĩire Jehova kĩndũ gĩa thahabu. Ningĩ andũ othe o mũndũ ũrĩa wakoragwo arĩ na ndigi cia rangi wa bururu, o na wa zambarau, o na wa gakarakũ, o na gatani ĩrĩa njega, na ngore cia mbũri, na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, o na njũa cia pomboo, agĩcitwara. Nao andũ othe o mũndũ ũrĩa warĩ na kĩndũ kĩa betha kana gĩa gĩcango kĩngĩrutĩka, agĩgĩtwara gĩkarutĩrwo Jehova. Nao andũ othe o mũndũ ũrĩa wakoragwo arĩ na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa ingĩrutĩrwo wĩra o na ũrĩkũ thĩinĩ wa wĩra ũcio, agĩcitwara.
Amen. Bwana asifiwe. Ati basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Kwa hivyo Musa amewaambia, ndio hii yote ile Mungu anataka tufanye, ndio hii kazi yote, na hizi ndio tunahitaji, na tena tunahitaji hata watu wa kufanya hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Sasa Musa alipomaliza kuwaambia, tunaambiwa wana wa Israeli wakaondoka, mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka mbele ya Musa. Wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Nao wakaja waume na wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikukuu na vyombo vyote vya dhahabu, kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu na kumpa Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mkutano wakaondoka mbele ya Musa, kila mtu aliyevutwa, aliyesikia amesukumwa moyoni mwake, akatolea Mungu matoleo. Bwana asifiwe. Kwa ajili ya kazi ya hiyo hema ya mkutano na mavazi na huduma zake zote. Wote waliokuwa na moyo wa kupenda walitoa vitu mbalimbali. Tunaona wametoa vito vya dhahabu. Bwana asifiwe. Tunasikia hata kuna nyuzi za bluu, zambarau, nyekundu, kitani safi, manyoya ya mbuzi, ngozi, fedha, shaba, miti wa mishita, nyuzi zilizosokotwa, vito vya shohamu, yani onyx stones. Bwana asifiwe. Na viungo vya manukato. Kuna hata spices ambazo zilitolewa. Wanawake ambao walikuwa na vipawa vya ufundi wakawa wakusokota uzi kwa mikono yao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo watu walijitolea kazi. Kwa hivyo Musa yeye alipofanya vile Mungu amemwambia, na akaenda akapea watu ujumbe kama vile Mungu alimwambia, watu wenyewe ndio wakajitolea. Bwana asifiwe. Dhahabu ikaanza kuletwa. Hakupigana na watu walete dhahabu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndani ya mioyo yao Mungu alikuwa ashatayarisha ni akina nani wataleta kwa hii kazi. Bwana asifiwe. Bwana hata alikuwa akijua ni kiasi gani cha dhahabu na fedha na shaba iko katikati ya watu wake. Bwana asifiwe. Sababu yeye ndiye amewatajirisha. Yeye ndiye anajua kile wako nacho. Bwana asifiwe. Na ndio hao sasa wameanza kuleta kwa sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kazi ya Musa haikuwa ngumu, sababu alipoambia watu, watu walitii. Bwana asifiwe. Na ndio saa zingine hata Mungu akitutuma au atuambie jambo, tusianze kuteta naye kumwambia hawa watu watakataa, hawa watu watafanya. Bwana asifiwe. Sababu ikiwa ni ya Mungu, ameshatayarisha njia. Bwana asifiwe. Ameshagusa mioyo ya watu, ameshatayarisha itatoka wapi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaposema jambo, tusione ni kama ngumu, tusione ni kama haiwezekani. Sababu akiisema yeye ashatayarisha, ashafungua milango. Bwana asifiwe. Ashaondoa kila pingamizi ili kazi yake itendeke, ikiwa tu tutamtii na kutenda vile amesema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kazi imeendelea. Ulikuwa umefika ngapi? Hebu endelea tu hapo mpaka 29.
Nao andũ-a-nja othe arĩa maarĩ na ngoro irĩ na ũũgĩ makĩogotha ndigi na moko mao, magĩgĩtwara ndigi icio ciothe iria mogothete cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ o na gatani ĩrĩa njega. O nao andũ-a-nja arĩa maarĩ na ngoro ciahĩahĩaga nĩ kũgĩa na ũũgĩ Makĩogotha ngore cia mbũri. Nao aathani magĩtwara onigithi na tũhiga tũngĩ twa gũthecererwo ebodi-inĩ na gakuo-inĩ ga gĩthũri na mahuti marĩa manungaga wega na maguta ma gwakio ona ma gũthondekwo maguta marĩa maitanagĩrĩrio ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega. Ũguo noguo ciana cia Isiraeli ciatwarire na kwĩyendera indo cia kũrutĩrwo Jehova, andũ othe, mũndũ mũrũme ona mũndũ wa nja, arĩa mendithagio nĩ ngoro gũtwara indo cia wĩra ũcio wothe Jehova aathanire akĩra Musa ũrutwo-rĩ, nĩmacitwarire.
Ati na wanawake wote waliokuwa na mioyo ya hekima walisokota kwa mikono yao, nao wakaleta hizo walizokuwa wamezisokota, nguo za rangi ya samawi, yani blue, na rangi ya zambarau, na hizo nyuzi nyekundu, na hiyo nguo ya kitani nzuri. Kwa hivyo wanawake waliokuwa na hekima already walianza kazi. Bwana asifiwe. Wakitengeneza hata wakisokota hizo nyuzi, sababu ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kumbuka wanafanya kazi ambayo hakika ni ya Mungu. Wacha vile wengine udanganywa, watu wanatoa mali na wanafanya kazi nyingi ambayo sio ya Mungu, lakini hii ilikuwa ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Kumaanisha kila jambo wanafanya Mungu ameibariki. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wametia bidii, watu wamejitokeza wengi. Kuna umoja kati ya wana wa Israeli, umoja katika kufanya hii kazi ambayo ni ya Mungu. Bwana asifiwe. Wamekuja wote pamoja, sasa wako kitu kimoja, wanafanya pamoja. Bwana asifiwe, ili wafanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Ati na wanawake wote ambao mioyo yao iliwahimiza katika hekima wakasokota hizo shinga za mbuzi. Sorry, singa za mbuzi. Na hao wakuu wakavileta vile vito vya shohamu na vito vya kutiwa kwa hiyo naivera na kwa hicho kifuko cha kifuani na viungo vya manukato na mafuta kwa hiyo taa na kwa hayo mafuta ya kutiwa na kwa huo uvumba mzuri. Wana wa Israeli wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapenda kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana aliamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo watawala tunaona hata wakuu walileta vitu vya thamani, onyx stones wakavileta, vitu vya kutiwa kwa hiyo naivera. Kumbuka kuna zile zilikuwa ziwekwe kwa kifua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo vimeletwa viungo vya manukato, mafuta ya hiyo taa, mafuta ya kupaka, ubani wenye harufu nzuri. Waisraeli wote ambao walivutwa moyoni mwao kuleta chochote kwa ajili ya kazi ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwagiza Musa, walileta. Bwana asifiwe. Walileta vitu kwa hiari, kwa kupenda kwao, iwe ndio hiyo sadaka ama hiyo mchango ya kuleta kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wote walishikana na wakafanya kazi pamoja. Bwana asifiwe. Na hatusikie watu wakiambiwa fulani hawakuleta wafanyiwe hivi. Bwana asifiwe. Hakuna list, hakuna nini imeandikwa ni famili gani haijaleta dhahabu. Bwana asifiwe. Sababu kama ni kazi ya Mungu haina kushuruti, watu walazimishwe. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu huwa sio ya lazima. Sio lazima ati kila mtu afinywe atoke drop moja, wewe uwekwe upside down ati nini niko kwa mfuko. Toa hii. Wewe uko na hiyo ndio basi ya leta ndio ubarikiwe. Bwana apewe sifa. Ya Mungu ni ya hiari. Bwana asifiwe. Yule atataka ataleta. Yule hataki, Mungu hakuambii wewe. Mungu hata kukasirikia sababu ya mali yako. Sababu inasemekana kama ni yako ni yako. Ukitaka, kama hutaki, Mungu hakulazimishi. Bwana asifiwe. Ati wewe vile nakuona si umekuja na gari, si ulete hiyo ya kurudi. Bwana asifiwe. Na utabarikiwa. Kazi kama ni ya Mungu ni kwa hiari. Na tunaona hao wanafanya kwa hiari. Bwana asifiwe. Kama kuna kazi yoyote ilifaa watu wapigwe ama walazimishwe ni hii. Sababu ni Mungu ameamuru. Bwana asifiwe. Hii sio kusema tunataka kununua kiwanja kingine, everybody toeni. Bwana asifiwe. Hapana. Hii ilikuwa ni Mungu ndiye amesema. Kwa hivyo Musa hata angeenda round kwa manyumba aseme lazima mtoe. Lakini hapana. Ikawa ameamuriwa wacha watoe kwa hiari yao.
Bwana asifiwe. Sababu ni kazi ya Mungu. Acha itoke kwa moyo wa mtu. Bwana asifiwe. Na ndio hawa wameanza hiyo kazi. Hebu tusomee sasa hapo 30 mpaka 35.
Nake Musa akĩĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩrĩrĩ, Jehova nĩ gwĩta etĩte Bezaleli wa Uri, mũrũ wa Huri, wa mũhĩrĩga wa Juda, akamũthuura akamũgweta rĩĩtwa, na akamũiyũria roho wa Ngai, nĩguo agĩe na ũũgĩ na ahiũhage kũigua ũrĩa maũndũ matariĩ, o na kũmenya wega, na atuĩke mũhĩgĩrĩru mawĩra ma mĩthemba yothe. Ningĩ ahotage gũthugunda mĩrutĩre ya mawĩra ma ũũgĩ marĩa makoniĩ thahabu na betha o na gĩcango, o na makoniĩ wacũhia wa tũhiga twa gũthecererwo indo-inĩ na wai wa mĩtĩ, nĩguo atuĩke mũhĩgĩrĩru ũruti wĩra wa ũũgĩ wa mĩthemba yothe. Ningĩ nĩamwĩkĩrĩte ngoro-inĩ yake ũhoti wa kũrutana, o na akawĩkĩra ngoro-inĩ ya Oholiabu wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani o nake.
Bwana asifiwe. Tunaona hapa kwanza, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za uwerevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za uwerevu kila aina. Bwana asifiwe. Naye amemtia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Kwa hivyo tazameni, Mungu ametuma mtu Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri. Bwana apewe sifa. Huyu ni wa kabila wa Yuda. Huyu sasa ndio Bwana amemtuma. Amemuita kwa jina lake sababu ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katikati ya Israeli kuna Bezaleli ambaye ameitwa na Mwenyezi Mungu. Tunaambiwa amejazwa roho ya Mungu. Bwana asifiwe. Amepewa ujuzi, amepewa akili, maarifa na ufundi. Bwana asifiwe. Hayo yote yametiwa ndani ya Bezaleli. Na tunaambiwa kwamba yeye ili abuni mchoro ya sanaa na kufanya kazi za kufua dhahabu, fedha na hata shaba. Hiyo ndio ile kazi imetiwa ndani yake. Achonge mawe na kupambia na mawe ya kupambia na mbao kwa ajili ya kazi zote za kifundi. Bwana asifiwe. Yeye na huyu mwingine anaitwa Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila ya Dani. Tunaambiwa kwamba ili waweze hata kuwafundisha wengine. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa ndani yao kumetiwa ujuzi ya hiyo kazi. Amewapa ujuzi wa kufanya kila kazi ya ufundi. Bwana asifiwe. Kuchora mawe, kazi za werevu ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya buluu, zambarau na nyekundu na kitani nzuri, mwenye kufuma nguo na hao wafanyao kazi yoyote. Bwana asifiwe. Werevu imetiwa ndani yao. Usoma tena tu hapo 34, 35.
Ningĩ nĩamwĩkĩrĩte ngoro-inĩ yake ũhoti wa kũrutana, o na akawĩkĩra ngoro-inĩ ya Oholiabu wa Ahisamaku wa mũhĩrĩga wa Dani o nake. Acio nĩo aiyũrĩtie ũũgĩ ngoro-inĩ ciao, nĩguo marutage mawĩra ma mĩthemba yothe, namo nĩmo ma wacũhia wa mahiga, o na ma kũruta maroro ma rangi wa bururu, o na ma kũruta mawĩra ma mĩthemba yothe ya ũũgĩ, na kũgemia indo na ũndũ wa gwĩkĩra maroro ma rangi wa bururu na ma rangi wa zambarau na ma rangi wa gakarakũ, na gũtuma gatani ĩrĩa njega, na kũruta wĩra wa ũtumi wa matama, naguo ũguo nĩ ta kuuga o mawĩra marĩa marutagwo ma mĩthemba yothe, o na mawĩra marĩa mathugundagwo ma ũũgĩ.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa Bezaleli na Oholiabu tunaona wamechaguliwa na Mungu, wakajazwa roho wa Mungu Wamejaliwa hekima na ufahamu ili kazi ya Mungu ifanywe kulingana na maagizo ya Mungu. Bwana asifiwe. Everything Moses ameambiwa afanye sio rahisi wewe ukishika na uanze kufanya. Bwana apewe sifa. Lakini ametia werevu ndani ya Bezaleli na Oholiabu. Nao wameitwa wafanye hiyo kazi ili kazi ya Mungu ifanywe kulingana na vile Mungu ameagiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilibidi Bezaleli na Oholiabu kutenda hiyo kazi, na hata zaidi ya hiyo wameambiwa wawafunze wengine kufanya hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Na ukiona mtu ambaye amewekwa hiyo hekima ndani yake kufanya kazi, anapoanza kufanya hiyo kazi, kazi hiyo huonekana ni rahisi. Bwana asifiwe. Mtu unajua amezoea, ako na hekima ya kufanya kitu, anapoifanya hiyo kazi itaonekana ni rahisi. Bwana asifiwe. Na kazi kama hii, ikiwa mtu mwingine angekuja kuchukulia na kufanya, na sio ule ambaye Bwana ama sio kupitia Bezaleli ama Oholiabu, hawangefanya kazi ya Mungu kama mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ilikuwa wale Mungu amechagua ndio wafanye. Bwana asifiwe. Again, ni muhimu sana yule ambaye Mungu amechagua afanye kile amepewa afanye. Bwana apewe sifa. Sababu mwingine angefanya. Aaron naye si alikuwa na ujuzi? Kumbuka akitengeneza sanamu, hata yeye alikuwa na hekima. Hata yeye mwenyewe angesema yeye ndio yuko karibu na Musa zaidi. Yeye ni brother ya Moses. Bwana asifiwe. Yeye amechaguliwa awe kuhani. Kwa hivyo yeye ako na cheo kubwa zaidi. Angesema hata mimi najua kuchora. Na ni fani kwamba skill zake hazikuhitajika kwa hii kazi. Lakini ako na ujuzi hata naye. Lakini mtu mwingine angechukulia kufanya hiyo kazi, labda angefanya na angetoa kazi fulani, but hiyo kazi haingekuwa imefanywa kulingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu, sababu hekima ya kufanya hiyo kazi ameweka ndani ya Bezaleli, ameweka ndani ya Oholiabu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wao wakiifanya watatoa kile Mungu alitaka, sababu idea sio kutengeneza kitu ambayo inaonekana nzuri. Hapana, idea ni kuitenda kulingana na vile Mungu ameagiza. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya kufanya kazi kulingana na maagizo ya Mungu au kufanya kazi ambayo tutaangalia tuseme ni nzuri. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa nzuri machoni petu, lakini haijatimiza maagizo ya Mungu. Bwana apewe sifa. Hata labda ingefanywa na wengine ingekuwa na makosa, ingekuwa kuna kitu, ingekuwa na upungufu wa aina fulani. Bwana asifiwe. Ingeathiri quality ama ubora wa hiyo kazi. Bwana asifiwe. Haingekuwa kile Mungu anataka. Kwa hivyo kazi Mungu anapopeana haipeanwi ifurahishe. Kwa hivyo tusichague kazi za Mungu kulingana na ni gani inafurahisha watu zaidi. Bwana asifiwe. Sababu tunaweza sema wacha tufanye hii ndio watu watafurahia, lakini hapana, Mungu amesema ifanywe namna gani. Bwana asifiwe. Kama watumishi wa Mungu, kama watu wa Mungu, kama watoto wa Mungu, chochote tunafanya, hebu tuangalie inampendeza Mungu ama haimpendezi. Usiache watu wakuambie ni nzuri na wewe uendelee ukifikiria unapendeza Mungu. Bwana asifiwe. Sababu utafanya watu wakuambie ni nzuri, ufanye tena watu wakuambie ni nzuri, ufikirie uko kwa njia, Mungu akuambie ulipotea kitambo sana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hii lazima ingetendwa na wale Mungu amechagua. Kwa hivyo hawakufanya kazi kuwafurahisha watu, walifanya kazi ili watimize maagizo yake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Na hapo hebu soma 35 tena. Amewajaza?
Acio nĩo aiyũrĩtie ũũgĩ ngoro-inĩ ciao nĩguo marutage mawĩra ma mĩthemba yothe, namo nĩmo ma wacũhia wa mahiga, o na kũruta mawĩra ma mĩthemba yothe ya ũũgĩ, na kũgemia indo na ũndũ wa gwĩkĩra maroro ma rangi wa bururu, o na rangi wa zambarau, o na rangi wa gakarakũ, na gũtuma gatani ĩrĩa njega, na kũruta wĩra wa ũtumi wa matama, naguo ũguo nĩ ta kuuga o mawĩra marĩa marutagwo ma mĩthemba yothe, o na mawĩra marĩa mathugundagwo ma ũũgĩ.
Ati amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina, na mwenye kuchora mawe, na kazi ya werevu, na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na nyekundu Na kitani nzuri na ya mawe, sorry, na ya mwenye kufuma nguo, na hao wafanyao kazi yoyote na wenye kuvumbua kazi za werevu. Kwa hivyo ndani ya hao wawili wamewekwa hiyo hekima yote. Bwana asifiwe. Na wameambiwa hata wawafunze wengine katika kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu wasikize vile Bezaleli wanasema na Oholiabu. Bwana asifiwe. Wakisema hii wacha tuchonge hivi, hii hakuna mtu angesema hapana, hii ingine ndio inakaa vizuri. Hapana, kile kiko ndani yao ilikuwa ni muhimu kitoke, sababu hicho ndio Mungu anataka. Bwana asifiwe. Ameweka mchoro ndani yao, na kwa hivyo ni bora wangeachiwa wafanye kama mapenzi ya Mungu, sio mtu mwingine aangalie aseme mimi najua kutengeneza kuliko Bezaleli. Bwana asifiwe. Sababu wewe ukitengeza yako utafanya kazi yako. Tusijaribu kufanya kitu sababu mwingine anafanya. Bwana asifiwe. Usione ni rahisi sababu mwingine anafanya, hata mimi naweza. Sababu hata katika huduma wengi hufanya sababu nimeona mwingine anafanya. Yule nimeona akifanya, hata mimi naona naweza fanya kama yeye. Bwana apewe sifa. Utaenda kufanya kazi tofauti. Tukikumbuka hapo katika hebu soma tu hapo Acts 19:11. Tuangalie watu ambao waliona kazi ikifanywa rahisi nao wakafanya. Acts 19:11 to 16.
Nake Ngai akĩringa ciama itarĩ cionwo rĩngĩ tacio na moko ma Paulo, na nĩ ũndũ ũcio andũ arwaru magĩtwarĩrwo itambaya na nguo ciumĩte mwĩrĩ-inĩ wake, nayo mĩrimũ ĩrĩa maarĩ nayo ĩkĩmatiga, o na makiumwo nĩ ngoma njũru. No rĩrĩ, Ayahudi amwe orũri arĩa maatũire maingataga ndaimono magĩitĩka kũgweta rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ kũrĩ andũ arĩa maarĩ na ngoma njũru, makoigaga atĩrĩ, "Ndakwĩhĩtithia na Jesũ ũrĩa ũheanagwo ũhoro wake nĩ Paulo." Na nĩ kwarĩ andũ mũgwanja ariũ a Mũyahudi wetagwo Skeva, warĩ mũthĩnjĩri-Ngai mũnene, arĩa mekaga ũguo. Nayo ngoma ĩrĩa njũru ĩkĩmacokerera ĩkĩmeera atĩrĩ, "Jesũ nĩndĩmũũĩ, o na ngamenya Paulo, no inyuĩ mũrĩ a?" Nake mũndũ ũrĩa wagwatĩtwo nĩ ngoma ĩyo njũru akĩmarũgĩrĩra, akĩmakĩria hinya o eerĩ, akĩmatoria. Nao magĩkiuma nyũmba ĩyo makĩũra marĩ njaga na matihangĩtio.
Bwana asifiwe. Ati Mungu alifanya kazi kupitia Paul. Bwana asifiwe. Mungu alifanya kazi akipitia Paul. Ati akafanya kwa mikono wa Paul miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwa Paul. Magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka. Kwa hivyo Paul, tunaona kazi ya Mungu alitenda. Alifukuza mapepo. Na kuna watu wanaangalia Paul, wanaona akifanya hii kazi. Bwana asifiwe. Wanaona mapepo wanafukuzwa. Leso ya nguo ile alikuwa amevaa ikipatiwa mgonjwa, mgonjwa anapona. Bwana asifiwe. Manguo ile amevaa inapewa mgonjwa, mgonjwa anapokea uponyaji. Mapepo zinaondoka, roho chafu zinaondoka. Na kuna watu wanaangalia Paul, wanaona hiyo kazi anafanya. Bwana asifiwe. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanafanya vile wanaona Paul anafanya. Bwana asifiwe. Nao pia wanaenda kufukuza mapepo kwa jina la yule Yesu anahubiriwa na Paulo. Bwana apewe sifa. Meaning hata hawajui ni nani wanatumia jina lake. Bwana asifiwe. Na wameenda wamejisimamisha, hata na wao wanafanya, sababu Paul si anafanya, hata sisi tunaweza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nao wanafanya kile wanaona mwingine akifanya. Tunaambiwa kwamba walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Hawa ni watoto wa Skewa, watu saba ambao walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, Lakini ninyi ni nani? Bwana asifiwe. Wao wanakemea pepo kwa jina la Yesu, anahubiriwa na Paul. Pepo inawauliza nyinyi ni nani? Sababu Paul namjua, Yesu namjua, lakini wewe ni nani? Nyinyi ni akina nani? Bwana asifiwe. Wewe imagine pepo inakuonyesha hata inajua zaidi nani unaongea kuhusu, lakini wewe hawakujui. Bwana asifiwe. Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile, hali wa uchi na kujeruhiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipigwa na mtu ambaye amejaa mapepo. Bwana asifiwe. Na wakatoka pale wakiwa uchi. Kwa nini? Wamejaribu kufanya kazi ambao wameona mwingine akifanya na hawaielewi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, katika yote hebu tunahitaji Mwenyezi Mungu. Tunahitaji mwongozo wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama amekuita kumfanyia kazi, hata hiyo kazi ikionekana ni ngumu namna gani, atakuwezesha kuifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tumainia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye alikuwa na Bezaleli, naye ndiye alikuwa na Oholiabu. Bwana asifiwe. Aliwawezesha hata kufanya hii kazi, na ile kazi walifanya waliweza kutenda kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sababu walitengeneza hiyo hema, na ilifika wakati kazi yote ikawa ya kuisha. Bwana asifiwe. Na ilikuwa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Wao waliweka hekima yao, waliweka ujuzi wao, lakini kile kilitokea ni kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusiogope Mungu anapotupatia kazi, na tusirukie kufanya mambo sababu mwingine anafanya na inaonekana rahisi. Bwana asifiwe. Ushaona hata mtu anaweza kuwa akihubiri apige kelele akiwa pale kwa madhabahu, nao ukiangalia uone akipiga kelele ufikirie hiyo kupiga kelele ndio kuhubiri. Wewe nao usimame kwa madhabahu upige kelele. Yeye labda kuna vile alifunzwa na kuna kile anafanya na hiyo kelele yake. Bwana asifiwe. Wewe nao unapiga kelele mpaka inakuwa ni kama chukizo mbele ya Mungu, sababu sio kazi ya Mungu unafanya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndugu na dada, hebu wacheni kile tumepewa na Mungu tuwe waaminifu kwa hiyo jambo, naye aendelee kutubariki, aendelee kutuinua, sababu kila mmoja wetu kuna jambo tumeitiwa tufanye. Bwana asifiwe. Kuna kitu ametia ndani yako, wacha atende kama mapenzi yake. Bwana asifiwe. Na hakika tutamuona ndani ya maisha yetu. Na kama Musa, tunapopewa kazi tufanye na Mungu, tuifanye immediately. Usicheleweshe. Kama amesema penda ndugu na dada, anza kutoka kanisani before hata utoke nje. Bwana asifiwe. Tusiwe watu ambao tuko na maneno mingi ya Bwana na hakuna hata moja tumetenda. Hakuna hata moja inaonekana maishani mwetu. Bwana asifiwe. Let us put to practice, na Mungu atakuwa kutubariki katika yote tunayofanya. Tutafika hapo kwa leo ndugu na dada, na Bwana awabariki.